Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, kama ulizani vita ya kwake Harmonize pamoja na Kajala Masanja imeisha, basi ni kushauri tu kwamba kama wewe ni mpenzi wa popcorn, basi tafuta popcorn, kaa utulie kabisa. Kama wewe ni mpenzi wa kunywa vitu vya baridi, basi tafuta kama ni bia, kama ni soda, kaa pembeni kijiweni, tulia kabisa, alafu nisikilize mimi kapteni, uone ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri. Sasa ni kwamba siku ya jana mwanadada Kajala Masanja alikuwa na press conference ambapo alikuwa amepata ubalozi wa PEDS, na baada ya kuwa ametambulisha huo ubalozi wake alipata nafasi ya kuzungumza pia na waandishi wa habari maswali mbalimbali ambayo walikuwa nayo kumhusu Kajala Masanja pamoja na Harmonize, na alizungumza mengi sana, sina haja ya kuyarudia. Lakini pia baadaye Kajala Masanja akawa ameposti teaser ya reality show yao, kipande kifupi tu kwenye akaunti yake Instagram, ambapo Kajala Masanja bwana alikuwa anazungumza kwamba Harmonize, achana na mimi, kila mtu ameshakuwa na maisha yake, achana na mimi. Kuna muda unaweza ukawa na date na chizi, lakini hujui kwamba huyu mtu ni chizi. Anamwambia bro, achana na mimi, fata mambo yako. Kwa hiyo hicho kipande maana yake kiliweza kuzua maswali mengi sana, na watu wakawa wanaenda kwa Harmonize kule wanamwambia bwana, umeitwa chizi huko, umeitwa chizi na Kajala Masanja. Unaona bwana, sasa kitu ambacho amekuja kukifanya Harmonize ni kwamba kupitia akaunti yake Instagram toka siku ya jana anasema aliweza kuuliza kwamba sijui nilewe, nadhani huo ujumbe niweza kukuletea. Harmonize leo akaja akaandika kwamba pombe za asubuhi ni mbaya sana. Ameandika muda wa saa mbili mbili hivi kwamba pombe za asubuhi ni mbaya sana, naichukia sana pombe. Unaona bwana, alafu akakomea pale. Sasa kumbe bwana alikuwa anatafuta mbinu ya kumlipua huyu Kajala Masanja. Baada ya pale sasa limepita kama saa moja, baada ya kusema kwamba jamani, nimekunywa pombe asubuhi naichukia pombe, amekuja na kuandika huu ujumbe ambapo anasema tafuta bwana mzee mwenzako, tafuta bwana mzee mwenzio. Anasema hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeka, wacha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Anasema usikute anajua, pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena kwa mara nyingine, akuweke emoji ya kucheka. So leo Harmonize anamwambia Kajala Masanja atafute mzee mwenzie, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeka, aache kubishana na watoto online. Anasema kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfatafata binti tu. Harmonize anasema kinachomfanya Kajala Masanja asiolewe hatukijui, kazi kumfatafata binti tu. Anasema reality unaijua wewe. Anasema megandana megandana gandana kwenye kitanda lodge guest za South za $40, manake sasa na 80,000 hivi. Anasema kwamba jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Anasema kwamba bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini ufate biashara ya vyupi? Unaona bwana, kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Kajala Masanja ana biashara yake sijui ya nguo za ndani. Sasa Harmonize anasema bila huruma yangu ya kukuachia gari ungeuza nini ili upate biashara yako ya vyupi? Anasema huko Sauzi kwamba ufate biashara yako ya vyupi huko Sauzi. Anasema tunaniita chizi. Chizi ndio kwamba chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko. Nyumba ilikuwa kama CHOO Cha Sokoni, getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa anasema kwamba unaniita chizi. Chizi ndio kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama CHOO Cha Sokoni. Maskini ya Mungu. Do. Anasema kwamba chizi getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Kwa maana yake Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba alikuwa anaenda sana nyumbani kwa Harmonize akijaribu kuomba msamaha lakini walinzi wanamfukuza. Anasema kwamba hata simu unayopostia sikanunua chizi. Anasema unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilialia kwamba unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilialia. Chizi anatunza vitu nyie. Anasema getini kwa chizi umekuja mara ngapi walinzi wanakutimua? Baada ya kufata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote so hawezi kuniuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Anasema na tiketi ulivyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena bora unyamaze tu, maana unabisha. Kama unabisha jibu neno moja tu nikufurahishe, nipo hapa mimi ni mtoto kweli ujue. So manake huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika HARMONIZE. Unaweza kuona hapa mwishoni anasema kwamba getini kwa chizi umekuja mara ngapi walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote so hawezi niuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe, lakini walinzi walikuwa wanamtimua. Lakini pia Kajala Masanja inavyoonekana ni kwamba alimkatia tiketi mama yake Konde ili aje aongee na Konde wayamalize, lakini Konde akawa amekataa. Anasema bora unyamaze tu, na kama unabisha jibu neno moja tu nikufurahishe, niko hapa mimi ndo chizi kweli kweli, kama ulikuwa hujui. Ukisikia kumekucha na makucha yake ndo haya. Watu wanasema wacha nivute popcorn ya baridi ya moto lakini pia nivute soda yangu ya moto, nivute Coca-Cola, nivute bia ya moto huku ni cheki huu mchezo unaendaje. Mambo ni mazito, mambo ni ya moto kweli kweli. Cha msingi jamani, ndo hivyo, weka popcorn karibu, kula ka nyamaza, sikilizia mchongo. Una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.